Jikoni. Lugojisha. Mlango huoni? Alafu hiyo ni staili gani kwanza?
Kupita mlangoni naona kama nachelewa kukufikia. Bibi Zuri. Kwa hiyo umeamua kutuma vikaragosi wako ili aje anigonge na gari, si ndio? Kumaanisha kwamba mapambano yameanza.
Mapambano bado hayajaanza. Lugojisha. Nilikuwa nakustua tu. Ukae mkao wa kula. Kazi ndio kwanza inataka kuanza. Nilikuwa nakuchemsha chemsha tu mwili uone kwa wapi.
Ala, kumbe ulikuwa unanichemsha mwili kidogo, si ndio?
Dada, tangu usiku hujacheka. Umeona nini tena kwenye miwani? Niliona moto. Niliam, unachoma nyumba za watu.
Moto? Unazungumzia ndoto?
Si ndoto, baba, ni maono. Nilivaa miwani nikiona nyumba za watu zikiwaka moto.
Rahma, usiwape watu hofu. Kama mama yako enzi zile,
Baba, labda anasema ukweli. Kila kitu anachoona kimekuwa kweli.
inakubidi usali sana. Acha hofu, sawa?
Sala hazitaokoa kama tuamini nilichoona.
Kwa hiyo Rahma, unataka tufanye nini kwa maono yako?
Hata sijui baba. Watu wana furaha, watoto wana amani, lakini hawajui kilichoko njiani. Tukiwaambia wataamini? Hapana, hawezi kuniamini pia, watanicheka. Watasema nimechanganyikiwa. Basi tujiandae sisi wenyewe. Lakini sijui moto huo utatokea lini, wapi, saa ngapi, au kama ni usiku. Kwani miwani haiwezi kusema muda halisi? Inaonyesha tu picha, lakini sio muda. Ila ishara ndo naanza kuziona pale zinapoanza kutokea. Kwa makini sasa na hizo ishara. Ngoja nione.
Vipi, umeona nini?
Nimeona moto utakapotokea. Sasa inabidi tuwahi kabla hujatokea.
Umeona unatokea wapi?
Kuna mtu atapita na mtungi wa gesi utakaoleta moto.
Kwa hiyo tumsubiri tumwambie utupe huo mtungi.
Hawezi kutuamini binadamu, ni mgumu sana mpaka kitu kitokee.
Kwa hiyo
Ngoja nifanye kitu. Baba, kuna mtu atapita na gesi, itaanguka na itawaka moto. Utatokea mlipuko mkubwa sana.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Uende ukamzuia huyo mtu haraka kabla mtungi hujalipuka.
Rahma, mimi nitafahamu kweli huyo mtu wapi atapita?
Nitakuelekeza.
Sawa.
Baba, tafadhali.
Baba, usimdharau, muda wote amekuwa sahihi.
Sawa, nitaenda. Saidi, angalia vizuri mtungi wako, unaonekana umechoka, utaangusha.
Kwa hiyo unanionaje kaka, sina nguvu ama?
Hapana, hayo ni mawazo yako tu. Nilikuwa nataka kukuelekeza tu, maana naona kama umekaa vibaya.
Hapana kaka, sijachoka, nipo vizuri.
Sawa, lakini angalia mtungi wako, bana yake haijakaa vizuri.
Moto, moto!
Karibu iwe janga. Kuna macho yanayoona mbele yetu. Binadamu ni ngumu sana kumuelewesha. Ningekwambia huo mtungi unaanguka, usingeniamini. Badala yake ungeniona nimechanganyikiwa.
Asante sana, ulijuaje kama mtungi ungeanguka?
Umetokea.
Ndiyo, ulikuwa mdogo. Niliuzima kabla hujasambaa.
Nilijua tu dada anasema kweli.
Sasa naamini macho yako si ya kawaida.
Sasa baba, tunaamini, lakini dunia haiwezi kutuamini.
Nitailinda siri hii kwa usalama wako.
Kwa nini unanionyesha mateso pekee? Kwa nini si furaha?
Furaha huja baada ya maono kukamilika.
Kwa nini?
Mimi ni macho ya kesho.
Unamaanisha nini?
Wakati ukifika utaona mwisho wako mwenyewe.
Hapana, sitaki kuona hilo.
Mwanangu, acha hiyo miwani ikupumzishe.
Haiwezekani baba, sauti ya ndani inaniita.
Basi tuitupe mbali.
Hata ukiitupa itarudi,
Haiwezi kukuachia kwa sasa.
kwa sababu mimi ndio chaguo lake.
Mama yako alikuwa kiongozi wa wachawi wa zamani. Alihifadhi siri zote za kijiji kutumia miwani.
Lakini kwa nini sasa anaonekana kwangu?
Ni kwa sababu miwani imevaa urithi wake. Macho hayo yalichagua kuona ukweli.
Na yuko wapi sasa?
Kivuli chake kipo ndani ya dunia ya giza.
Anataka nini kutoka kwangu?
Kumbuka mama yako, yeye alikuwa mmiliki wa miwani. Aliishi kwa siri hizi. Kivuli chake kipo ndani ya dunia ya giza.
Lakini siwezi kufanya hivyo peke yangu.
Utakuwa na familia yako karibu, lakini unapaswa kuamini macho yako na masikio yako.